Connected.
Hatimaye mmoja kati ya mtu ambaye anampinga sana msanii Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Mwijaku, amethibitisha ya kwamba Diamond wiki ijayo anashusha HELCOPTER yake. Kuna mengi sana yazungumziwa kuhusiana na Diamond Platnumz kushusha HELCOPTER kipindi fulani, kuzungumziwa kuhusiana pia na ndege ambayo inasemekana kwamba Diamond ataileta Tanzania hapa na itakuwa ni private jet ya kwake. Karibu sana, hii ni Connected ya About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako kwanza pia unaungana na mimi, ibonyeza alama nyekundu hapo chini imeandikwa subscribe na alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata zile habari zetu sisi ambapo tutaposti, zitakuwa ni rahisi wewe kukufikia. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku amethibitisha ya kwamba Diamond Platnumz muda wowote kuanzia sasa hivi anaweza akashusha HELCOPTER yake hapa Tanzania. Maneno haya yalikuwa yanazungumziwa sana kupitia mitandao ya kijamii na yeye mwenyewe kupitia Insta story zake Diamond aliwahi kuposti kwamba muda wowote anaweza akashusha HELCOPTER. Baba Levo naye akawa kushare kwamba Diamond muda wowote anaweza akashusha private jet yake. Nikukumbushe tu Juma Lokole pia aliwahi kuandika kuhusiana na hili. Sasa hichi ambacho amekiandika Mwijaku kinawezekana kina ukweli ndani yake, kwa sababu Mwijaku amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anampinga sana Diamond Platnumz kwa kile chochote ambacho Diamond amekishare. Aliwahi kusema kwamba Diamond hawezi kushusha ndege hapa, kila siku amekuwa muongo. Aliposhusha Rolls Royce aliwahi kusema pia Rolls Royce ni feki, kwa nini isije na makasha yake na kuifungua hapa hapa. Kila kitu ambacho Diamond waga mara nyingi anakishare au kuthibitisha kwamba amenunua, mara nyingi waga anakipinga. Sasa hichi amesema kwamba Diamond wiki ijayo anaweza akashusha HELCOPTER. Kupitia page yake ya Instagram kama ambavyo unaona hapo, ameandika, hii ilikuwa ni Twitter, alitweet kule, alafu akaihamishia Instagram akasema kwamba nitaweka wapi sura yangu jamani, Mwambino wiki ijayo HELCOPTER yake inaingia wiki ijayo jamani. Hichi ndicho ambacho amekiandika Mwijaku kupitia kurasa wake wa Instagram, alafu akashare na HELCOPTER, picha ya HELCOPTER ikiwa angani kama ambavyo unaona hapo. Hakuishia hapo tu, kuna caption aliandika na kusema kwamba nakwenda kuaibika jamani, Mwambino kakamilisha usajili leo mchana huu, sema msihofu, ni used sio mpya. Unaona sasa hapa anasema kwamba amekamilisha usajili wa HELCOPTER yake kuingia Tanzania mchana huu, lakini pia amewaambia watu wasihofu, ni used sio mpya kama ambavyo alinunua Rolls Royce, alisema pia sio mpya. Sasa hichi ndicho ambacho Mwijaku amethibitisha. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili? Hizi hapa ni comment za baadhi ya mashabiki kuhusiana na kile ambacho amekiandika Mwijaku. Huyu amesema usiwaze, awe ni mapito tu, alafu akacheka. Kuna wengine wamecheka, wamesema tuone kwanza hiyo sura unaotafuta sehemu ya kuiweka, amemuuliza hivyo. Wengine wamecheka, wameweka emoji za mikono juu, alafu pia wengine wamesema ilete hiyo kichwa ni kuwekee, ameandika hivyo. Uso mdogo kama mbegu ya mchicha. Wengine wamemwambia Mwijaku hivyo, usiogope, sasa hivi tunageuka tunataka ndege, ameandika hivyo. Muamala ushasoma huku, yake haituhusu. Usiwaze komaa na wewe utanunua tu kama ukijipanga, ameandika hivyo. Mwingine amesema kwani si ilikuwa ni jet? Ameuliza. Umeona huyu ameuliza hapo, kwani si ilikuwa private jet? Never, hana pesa hizo, mtafute na mwenzako Mr Pimbi, ameandika hivyo. Sasa kwa haya ambayo ameandika Mwijaku, inawezekana kuna ukweli ndani yake, kwa sababu nikukumbushe pia Mwijaku aliwahi kusema kwamba watangazaji ambao wametoka EFM, aliondoka pale Gerard Hando, aliondoka pia Kitenge, walivyotambulishwa tu akasema Oscar Oscar pia naye atatambulishwa Wasafi, na kweli alitambulishwa. Je, kuna hili pia kuna ukweli ndani yake? Niandikie kwenye comment hapo chini wewe una mawazo gani kutokana na hichi. Lakini pia kama Diamond Platnumz atakuwa ameshusha HELCOPTER yake, atakuwa ni msanii wa kwanza kutokea Tanzania kuwa na HELCOPTER yake mwenyewe. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi. Bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana, endelea kufuatilia About Bongo TV.
About Bongo TV.